Okay, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwambete kwenye YouTube channel yangu. Nilifungua mwanzo channel hii kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu na tumsikilize Mungu anasema nini kupitia watumishi wa Mungu, lakini tumsikilize Mungu anasema nini hata kupitia mtumishi wa Mungu yote atakayesimama katika hii channel. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe kidogo tuweze kuzungumza wote kwa pamoja. Lakini zidi ya yote nitazungumza, Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya wanawake. Wanawake, ninapozungumza wanawake si mabinti peke yake, bali yote aliyezaliwa mwanamke, yani binti, mama, hata pia na wabibi. Amen. Kwanza nitaanza kuomba kabla sijaanza kuzungumza maneno ya Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Natazama Mungu ulisema nami tangu nilipobani, nilipokuwa nikizunguka na huu ujumbe ambao Mungu umesema. Nimezidi kuona mkono wako kwenye maisha yangu. Nimezidi kukuona Mungu ukiendelea kunihimiza katika ufahamu wangu juu ya hii channel. Tazama kila mmoja anayeenda kusikiliza hii channel akapate kufunguliwa na yakawe ni mafunzo ambayo yanaweza kumuinua kila mmoja. Mfalme wa uzima, ninakushukuru na kukuinua jina lako. Saa hii Mungu naamini utaenda kusema na watu ambao wananitazama katika kwenye channel hii, utaenda kuwafundisha na kuwajuza nini ambacho kinawapasa kuwafanya wote kwa pamoja katika huu ulimwengu ambao tulionao. Ulimwengu umeharibika, ulimwengu uko na shida kibao. Na shida hizi Bwana hakuna anayezipenda, bali ni kila mmoja anazichukia, lakini hatuna kwa kulia zaidi yako, zaidi ya kwako peke yako. Nami Bwana ninaenda kinyume na kila roho adui ambaye atakuwa kinyume nami katika mafundisho haya. Kwa jina la Yesu ninapiga kwa moto wako lao, kwa moto wako ambao ulithibitika katikati ya Eliya alipokuwa akikuita katika miungu ile iliyokuwa ikibishana na wewe. Sai Mungu, onekana Mungu, tupiganie hata wanaosikiliza, wanaotazama. Bwana Yesu, kaachie neema yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Kipekee Mungu ninaomba kwa ajili ya wanawake uweze kuwasaidia. Natazama Mungu umenipa ujumbe kwa ajili ya hao wanawake. Namna gani tunapaswa kuenenda katika ulimwengu tulionao? Namna gani tunapaswa kujifunza? Namna gani tunapaswa kumkwepa adui katika ulimwengu ambao tuko nao? Neema yako ya kipekee ikazidi kuwa pamoja nasi, ikazidi kuwa pamoja nao au na wasaidie Bwana Yesu, wasaidie Bwana Yesu waweze kuvuka na kuiona mbingu yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo aliye hai ninaomba nikushukuru. Amen. Kama niliposema mwanzo, tutazungumza so fupi kidogo kwa sababu chaneli yetu leo ni siku ya pili. Mwanzo niliitambulisha na leo ni siku ya pili ninatambulisha tena chaneli hii kwenu. Nitajifunza nanyi pia mafunzo haya kwa uchache kidogo ili kila mmoja aweze kujifunza. Mwanamke unapaswa kujitambua katika ulimwengu ambao uko nao. Lakini pia unatakiwa uweze kuangalia wewe ni nani na nini kinakupasa kufanya. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia, inasema ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu aliumba dunia, vyote vilivyomo. Na akaona si sawa dunia hii iwe peke yake. Na hata akatazama namna ambavyo aliumba uumbaji wake, akaona hiko haja ya kumweka mwanaume mmoja aweze kusimamia, aweze kuviendesha na kuvicontrol vyote. Na ndio maana ukisoma katika Biblia inasema nimekuumba ukatawale kila kilichomo, yani ndege wa angani pamoja na bahari, vyote vipo vimewekwa kwa sababu ya mwanadamu. Lakini Mungu kusudi lake lilikuwa nini? Mungu kusudi lake lilikuwa ni kuhakikisha mwanadamu anakuwa mlinzi kwenye hivi vitu. Amen. Nikisoma maandiko yananiambia kwamba Adamu alikuwa akiwasiliana na Mungu. Alikuwa karibu sana na Mungu. Hata Adamu kuna wakati mwingine alikuwa akizungumza na Mungu kabisa kabisa. Hata wakati mwingine alikuwa akizungumza na Mungu sehemu fulani. Yaani maana yake kwamba Adamu na Mungu walikuwa karibu sana. Walikuwa wakizungumza sana. Walikuwa ni watu ambao naweza kusema ni ma best friend. Yaani wakati mwingine Adamu akihitaji kuzungumza na Mungu, ilikuwa iko sehemu ambayo wanakutana wote kwa pamoja na wanazungumza. Maana yake walikuwa rafiki.
Na tazama hapa tatizo lilipoanzia. Tatizo lilipoanzia kwa Adamu. Mungu akaona si vyema mwanadamu awe peke yake. Si vyema yani Adamu awe peke yake katika bustani ya Edeni. Akaona iko haja ya kumweka msaidizi. Amen. Uwe pamoja na mimi. Uwe pamoja na mimi. Mungu akamuumba Eva. Biblia inatuambia alitoa nyama zake za upande wa ubavuni kwa Adamu hata akamuumba Eva. Lakini toka alipomuumba Eva ndipo lilipoanzia tatizo. Amen. Ndipo lilipoanzia tatizo. Narudia tena, ndipo lilipoanzia tatizo. Tazama wa shetani kumtumia. Wewe mwanamke umekuwa ni mlango mkubwa wa shetani kukutumia. Wakati mwingine unatumiwa hata bila kujijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui alishakuweza tangu kwenye kipindi cha Adamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui alishakudanganya tangu kwenye kipindi cha Adamu, tangu kwenye uumbaji wako, tangu ulipoumbwa, hata uliposimama pamoja na Adamu kama mume wako. Adamu aliweza kukatazwa juu ya mti fulani, juu ya ule mti ya kwamba usiule. Na Adamu alikuwa ni mtiifu, na Adamu alikuwa ni msikivu. Lakini tatizo lilipoanzia, huyu kiumbe mwanamke ambaye alikuja katika maisha ya Adamu, alipodanganywa naye akaenda kumdanganya Adamu. Kwa hiyo ukifikiria vizuri hapo unagundua kwamba tatizo lilipoanzia ni huyu mwanamke Eva. Sasa wewe umedanganywa, na ndio maana mpaka leo hii unaishi katika maisha ya kudanganywa. Adui amekuwa ni mlango wako. Adui amekuwa ni mlango akitumia wanawake. Hebu jaribu kufikiria. Hebu jaribu kufikiria kwenye mikutano fulani fulani, yani mikutano ya Injili, wako manabii wa uongo au manabii wanapoanza kudanganya, ni wakina nani wanaanza kudanganywa? Tazama makutano yanayojaa katika mkutano. Unapoona nabii wa uongo amesimama kwenye madhabahu fulani, unakuja kuona kwamba mwanamke ndiye amechukua nafasi kubwa kwenye eneo lile la kudanganywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanamke alianza kudanganywa tangu pale kwenye bustani ya Edeni, na mpaka sasa hii amesimama katika mikono ya adui. Adui amekuwa akimtumia sana mwanamke, amekuwa akimtumia sana mwanamke. Hebu tazama kwenye maukumbi ya baa. Tazama kwenye maukumbi ya baa, ni wakina nani ambao wamekuwa sasa hivi ni maraya, wanajitoa na kuacha uchi wao nje nje. Kwa sababu gani? Adui ameisha gundua akimkamata huyu mwanamke ufahamu wake ambaye alishamuweza tangu kwenye bustani ya Edeni, ana uwezo wa kumpandikiza vitu vyake, hata wakati mwingine akampandikiza maroho fulani, maroho ya ukahaba. Hata wewe mtoto wa kiume ukienda kwa ajili ya kupata pengine soda, maana kuna watu wengine huwa wanaenda baa si kwa ajili ya ubaya, lakini wanaenda ili waweze kupata labda soda baridi, amechoka namna fulani, ametoka kanisani. Lakini anapokutana na mwanamke maeneo yale, yani wakati mwingine mwanamke ameweka mapaja yake yako wazi, huyu mwanaume anajikuta ameingia katika hali ya ushawishi. Kwa nini? Kwa sababu adui amegundua huyu ni ndiye niliyemweza katika bustani ya Edeni, mpaka saa hii bado yuko upande wangu. Sasa nataka nizungumze na wewe mama unayenisikiliza kwenye hii channel. Tambua ya kwamba adui yuko upande wako. Tambua kwamba adui anapambana aweze kukukamata wewe usimame kama kwa ajili ya kuharibu ulimwengu. Amen. Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Kuna mama hajanielewa? Kuna binti hajanielewa? Tazama binti unajiita piskali. Na tazama kwenye mitandao ya kijamii, yani TikTok, ukitazama Instagram, nenda YouTube, picha za uchi zimejaa. Picha za uchi zimejaa. Ni kwa sababu gani? Huyu mwanamke amekuwa ni sababu ya kuharibu ulimwengu. Ukitazama kila mahali ukiingia unakutana na picha ya uchi. Kila mahali, kila mtandao unaingia, labda yatazungumzwa maneno ya Mungu kwa wingi, wakati fulani yanazungumzwa, lakini yanakuwa ni machache kuliko picha za uchi. Picha za uchi zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya huyu mwanamke. Nataka nikwambie iko neema, iko neema, iko neema, iko neema ya kusikilizwa tena. Iko neema ya kusikilizwa na Mungu tena. Iko neema ya kusikilizwa na Mungu tena, ewe mwanamke.
Nenda magotini pa Mungu, lia garagara, mwambie Mungu, sitaji niwe mlango wa adui ambaye amesimama kwa ajili ya kupindua ulimwengu, ambaye amesimama kwa ajili ya kupindua. Naona namna ambavyo umekuwa silaha ya kuharibia ulimwengu. Naona namna ambavyo umekuwa, yani adui ameamua kukutumia kwa kiasi kikubwa kuliko mwanaume. Ameamua kukutumia kwa kiasi kikubwa. Hebu jaribu kuangalia wewe mwanamke. Ukienda TikTok unakutana na picha za uchi za wadada. Haujaishia hapo, utasema nitaacha kutumia TikTok kuanzia hii leo. Utaama, utaenda Instagram, utakuta nako kuna madudu kule, mapicha ya kike yamejaa, wanapiga picha, wengine wamevaa pazia tu, wanapiga picha wadada wa watu, wengine wamevaa vyandarua tu, na kila kitu kipo nje. Yote hiyo ni kwa sababu ya kuharibu ulimwengu. Yote hiyo ni mpango wa adui ambao anakuja katika ulimwengu kwa ajili ya watu waone ni kitu cha kawaida, watu washawishike, watu wajikute wanafikiria ubaya kwa muda mwingi kuliko kumfikiria Mungu. Wewe umekuwa ni sababu, wewe umekuwa ni sababu ya kuharibia ulimwengu. Nazungumza na mwanamke hapa, nazungumza na mwanamke. Utasema saa hii sitaenda Instagram kuanzia hii leo kwa sababu zimejaa picha za uchi. Utasema saa hii nitakuwa naenda YouTube tu. Unafika YouTube unakuta pia kuna wadada wengine ni watumishi wa Mungu wanaimba nyimbo za Injili, na unakuta wanashirikiana na watu wa ajabu, unakuta wanashirikiana na wakina Diamond Platnumz, sijui wanashirikiana umo kwenye hizo wanasema sijui Pasaka, mtoko wa Pasaka, wanashirikiana huko. Yote ni kwa sababu ya hawa wanawake. Adui ameona ni mlango mwepesi kupitia kwa ajili ya kuharibu hii dunia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kwa sababu shetani alikuweza hivyo, nawe Mungu nisababishe nisiwe sababu ya kuharibu ulimwengu, kwa sababu siku, saa na majira anayokuja Mungu atakuja kumlipa kila mmoja sawa na ujira wake. Tazama umeharibu wangapi na utajibia mangapi juu ya siku ambayo Mungu atakao amekuja kuhukumu. Tazama ni wangapi umewaragai kwa sababu ya picha zako. Wangapi? Wangapi? Wangapi wamejikuta wameingia kwenye tamaa kwa sababu ya picha zako? Wangapi? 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 Umekuwa ukipiga picha za uchi. Umekuwa ukishoot video, wakati mwingine video wamedanganyika nyimbo za kidunia hizi. Kila nyimbo unayoona inashutiwa imekuwa ni nyimbo ambayo ni lazima awekwe mdada ambaye anatembea uchi. Sita na mashi. Imekuwa ni lazima. Hata wakati mwingine nchi imepotoka, imeshindwa kuangalia maadili yetu ni yapi. Je, mtoto wa miaka 7 anajifunza nini juu ya hizo nyimbo? Saka na shita. Mtoto wa miaka 7 anajifunza nini? Tunaipeleka wapi dunia? Ewe mwanamke, sita na masha. Tazama manabii wa uongo wanasimama wanawauzia mafuta. Ukisoma katika maandiko, niliona Bwana Yesu akiponya watu kwa namna tofauti. Niliona watu wengine wakina Bartimayo, Yesu alienda akafinyanga udongo akamweka kwenye macho na Bartimayo akapata kuona. Lakini nikaona sehemu nyingine Yesu akifanya uponyaji akisema, ewe mtoto, huyu mtoto amelala hajafa, ewe mtoto amka, na mtoto akaamka. Lakini sai na majira haya tulio nayo, watu wamekuwa wakiamini mafuta, watu wamekuwa wakiamini udongo, watu wamekuwa wakiamini miujiza, watu wamekuwa wakiamini mambo ya ajabu ajabu. Wameacha ile ibada ya kweli saa tarabashi, wamekuwa wakiamini udongo. Biblia inasema niaminie mimi na kunikiri, nami nitakuwa Bwana na Mwokozi wake. Ukiamini na kumkiri Yesu, Yesu atakuwa upande wako. Umekuwa mwanamke ukisikia habari za fulani umeshafika.
Umesikia kuna nabii fulani, unaacha mpaka mchungaji wako wa kanisa la dhehebu unaloabudu, unaenda kutafuta miujiza. Wakati mwingine hujui. Tazama namna ambavyo adui anakutumia kwa ubaya. Tazama hata saa hii ukiangalia katika kwenye makanisa ni wangapi wanaruka mapepo kati ya wanaume na wanawake. Ukiona mwanaume anaruka mapepo, ujue ni namna ambavyo ukoo wao ulivyo. Yaani ni mizimu ya kina bibi. Kwao wana utaratibu fulani wa kishetani. Hivyo vitu vinamfuatilia na ndio maana lakini wanawake everyday pepo za ukahaba ziko kwao. Majini ya kikahaba yapo kwao. Ushirikina, uchawi upo kwao. Kwenda kuroga upo kwao. Kwa waganga wa kienyeji, biashara haziendi, mpo kwa waganga. Mmekuwa na imani ya kudanganywa. Sita na masha tarabashata. Kana masi satarabasha. Mungu anakuonya ewe mwanamke, unayo nafasi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, nikaona pale Adamu akiishi vizuri na Mungu, akiwa akiwasiliana naye katika bustani ya Edeni. Lakini alipomwingiza tu huyu Adamu na Adamu akapiga kelele akasema, ni huyu mwanamke amenidanganya. Kwa nini amekuwa mdanganyifu? Kwa sababu amefundishwa udanganyifu na shetani, na ndio maana amemdanganya. Tazama, Adamu akaanza kujiona namna ambavyo yuko uchi, anasema, Baba, tuko huku tumejificha, tupo uchi, hatujavaa nguo. Yote ni kwa sababu ya wewe mwanamke. Kwa sababu ukiangalia alikuwepo mwanaume mmoja Yesu, shetani akaenda kujaribu kumjaribu mwanaume. Na ndio maana anasema wanaume tunayo neema. Ukiona umezaliwa mwanaume, neema yako pekee ni kumtumikia Mungu. Neema yako pekee ni kujizatiti mikononi mwa Mungu. Neema yako pekee.